Nimefuatilia kwa kina kuhusu mjadala ambao unaendelea mtandaoni unaomhusisha Bwana Msigwa, mbunge wa Iringa mjini, ambaye ametoka siku ya leo gereza la Segerea baada ya kulipiwa faini ambayo pia imemnusuru kwa maana hiyo na kifungo kama ambavyo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ilikuwa imemhukumu. Nimeona nitoe ufafanuzi mdogo. Moja, napenda ifahamike ya kwamba aliyemlipia faini Mchungaji Msigwa ni ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini amemlipia? Ni kwa sababu, kwa wale ambao hawafahamu, maanake wakati mwingine kila mtu anachukulia kila kitu ni siasa. Ndugu John Pombe Joseph Magufuli, binti yake wa kuzaa mwenyewe ameolewa na familia ya Mchungaji Msigwa. Kwa lugha nyingine, ndugu John Pombe Joseph Magufuli ni mkwe wa Mchungaji Msigwa. Familia ya Msigwa imeketi na yenyewe imekuwa ikihangaika kuchangisha fedha za kumnusuru na kifungo Mchungaji Msigwa. Habari hizi zimezungumzwa kifamilia na zimemhusisha ndugu John Pombe Joseph Magufuli ambaye siku ya leo kama sehemu ya familia alitoa mchango wake na akawatuma wasaidizi wake, mimi nikiwa mmoja wapo, kwenda kuweka utaratibu mahakamani na benki na hatimaye gereza la Segerea ili kuweza kumtoa mwanafamilia wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli ambaye ni Mchungaji Msigwa. Na ni bahati mbaya sana kwamba jambo hili limechukuliwa kisiasa. Ndugu Magufuli ni binadamu kama binadamu wengine, ni baba, ni mwanafamilia. Sasa kama ndugu Msigwa hakutaka kutambua aliyemsaidia ni nani, ama kama wapotoshaji nitawaita wanataka kulibadilisha jambo hili na kuleta habari nyingine, na tumekamilisha zoezi la kumtoa ndugu Msigwa leo. Ushahidi uko bayana kabisa, muda ambapo tulilipa pesa anayodaiwa ndugu Msigwa benki na muda tuliopata kibali kutoka mahakama ya Kisutu. Ningependa kusema ndugu Magufuli anaamini maendeleo hayana chama, lakini pia inapokuja changamoto za kimaisha na kifamilia, ndugu Magufuli pia hakutizama itikadi yake. Ndugu Magufuli anafahamu ndugu Msigwa ni mtu wa chama kingine, lakini hii haiondoi udugu na umoja wa familia ambayo wao wako pamoja. Ndugu Magufuli ametimiza wajibu wake kama mwanafamilia, na ningependa ujumbe huu waende watu wote wenye dhamira njema na mapenzi mema kwa nchi yetu. Tusigeuze itikadi za kisiasa kama uwanja wa mapambano. Tukumbuke maendeleo ya kweli hayana chama. Asanteni.